Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi kwa wakati huu nilikuwa nimetokea Njombe. Ni Alhamisi iliyopita nilikuwa nimerudi hapa Dar es Salaam. Nilikuwa nimesafiri kutoka mwezi wa 7 kuelekea Njombe. Nilivyokuwa kule, bahati mbaya nikapata mashambulizi ya afya. Kwa hiyo nikawa naumwa sana. Baada ya hapo nikatuma maombi hapa kwa mtumishi. Baada ya hapo watumishi wakawa wananiombea. Nilikuwa nimelazwa government mkoa wa Njombe. Kwa hiyo nikiwa nimelazwa nikaambiwa nimeishiwa damu na pointi 3 tu imebaki. Kwa hiyo nikawashirikisha watumishi wa mahali hapa kwa sababu nilikuwa nahudumiwa pia na madhabahu hii. Na baada ya kuwashirikisha watumishi nimetundikiwa madrip mawili ya damu na maji. Baada ya hapo nikakaa mwezi mmoja, ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 8. Tarehe 18 nikawa nimeanza kupata huduma kutoka kwa watumishi hapa nikiwa hospitali. Watumishi wakiwa wakiendelea kuniombea nikawa nimeruhusiwa. Lakini ilikuwa siku ya Alhamisi mtumishi alivyoniombea, siku ambayo nilikuwa naruhusiwa. Mtumishi akaniambia uwe na amani, Mungu ataenda kufanya. Lakini wakati huo hapo ilikuwa damu imeshaongezeka, ilikuwa pointi 4. Wakati naruhusiwa ilikuwa pointi 7. Baada ya hapo nikaendelea kuhudumiwa na watumishi wa mahali hapa, nikiendelea kutuma SMS kwa dadi, nikiwa najiungamanisha na maombi ya mahali hapa, nikiwa najiungamanisha na kile Mungu anafanya kupitia madhabahu hii, kwa sababu madhabahu hii imenihudumia vitu vingi sana, hata katika ulimwengu wa roho, hata pakuto kufika mahali hapa Mungu amekuwa akihudumia maisha yangu na mtoto wangu. Nikiwa naendelea, tarehe 16 mwezi wa 8 nikarudishwa tena hospitali nikiwa nipo hoi, yaani sikuwa najitambua. Na nikafika pale, yule dokta akaniambia unasali au unaswali? Nikamwambia nasali. Akamwambia mshukuru sana huyo Mungu wako, kwa sababu damu ulionayo haikuwezekana wewe kufika mahali hapa mpaka saa hii. Nikaendelea pia kwa wakati ule dokta akawa amepima ile damu akaniambia pole sana mdogo wangu, namba basi kama unasali tusali, Mungu akusaidie, kwa sababu ya majibu yaliyotoka sisi bado hatujaelewa ni kitu gani kimetokea. Ikawa jopo kubwa la madaktari limezunguka kile chumba nilipokuwa nimelazwa tena. Wakaniambia umekuja na nani? Nikamwambia nipo na mamangu. Akaniambia kwa sasa hivi uko wapi? Nikamwambia yupo huko nje. Lakini mle ndani nilikuwa peke yangu. Lakini ndani yangu nikawa nasikia amani kwamba hiki kitu nitapona tu. Nikawa naendelea kumwamini Mungu kwamba Prophet Sanga alishaniambia kwamba katika kila jambo gumu ukimtegemea Mungu atakushindia. Basi nikaendelea kuomba Mungu nikiwa kule kule hospitali, lakini kawa ninajua tu jibu langu moja kwamba dadi alishasema na unabii wa nabii upo sahihi kwenye maisha yangu, siku zote unanifanyia kazi na majibu huwa nayapata. Basi nikaendelea kuomba na kuamini. Nilivyopata yale majibu wakaniambia pole sana, damu ambayo tulikuwa tumekuongezea kwa muda huo mwezi, yani kwa sasa ni tarehe 16 mwezi wa 9, sasa mwezi tayari umeshaisha, nayo pia imeisha, imebaki 3.3 ile ile ya mara ya kwanza. Basi nikamwambia dokta, kwa hiyo nafanyaje? Mbona sijaelewa? Dokta kaniambia ulishasema kuwa unasali. Bahati nzuri dokta aliyekuwa ananihudumia ni yule yule, nilimkuta yule yule tena awamu hii. Kwa hiyo akaniambia ulishasema kuwa unasali na unaamini Mungu atakusaidia, kwa hiyo amini tu hata sasa. Lakini mamangu alivyokuja akaniambia hutapona. Akaniambia hautapona, kama majibu yametokea tena hauna damu tena, hata drip za damu ambazo umeongezewa damu imeisha, kwa hiyo hautapona.
Kweli familia yangu kama familia yangu hawaamini Mungu sana, hata kusali hawaamini.
Hallelujah.
Ilipelekea kuwa kwa sababu hawaamini, wakasema tunahitaji kuleta mganga wa kienyeji kwa ajili yako. Nikasema hapana, Mungu wa Nabii Sanga alishasema. Ninaaibisha shetani kwenye madhabahu hii ambayo mahali ambapo nimezaliwa mimi, kwamba Mungu alishasema kupitia nabii wake kwamba kila jambo gumu yeye kwenye maisha yangu atafanya. Hata hapa namtumaini yeye. Basi nikaendelea kumwamini Mungu. Familia yangu ikawa kinyume na mimi, sasa nikawa nimebaki mimi na mtoto wangu tu. Basi wakasema sasa sisi tulipokuhudumia kwamba ulikuwa hospitali tumekuhudumia, tumeishia hapa. Kama hutaki mganga wa kienyeji sisi tunakuacha kama ulivyo. Nikamwambia Mungu ni zaidi ya mganga, ni zaidi ya mali na pesa ambazo nyinyi kaka zangu mnazo. Mungu ataniheshimisha. Kitu ambacho kikapelekea kwamba nilikuwa naishi huku Dar es Salaam, kikapelekea ndugu zangu wakaenda kuhamisha hata vyombo nilipokuwa naishi. Wakasema huyu mamangu aliwaambia kwamba huyu hawezi kurudi tena Dar es Salaam kwa sababu hali yake ni mbaya na hawezi kupona. Kapelekea ndugu zangu wakaenda kuhamisha vyombo nilipokuwa naishi, wakasema tuone sasa atafanyaje. Nikamwambia na kuinua Mungu wa Nabii Sanga, uliweza nyakati zote kwenye maisha yangu zilizokuwa ngumu, hata sasa unaweza. Nikaendelea kumshirikisha watumishi wa mahali hapa, alikuwa akiendelea kuomba na mimi. Nikamwambia nimefikia hapa, familia yangu wamesema hawataki nirudi Dar es Salaam kwa sababu nasali, hawataki nisali, ila wanataka walete mganga kwa ajili yangu kwa sababu ya afya nilionayo. Kabla sasa sijaanza process za kutafuta namna ya mimi kurudi huku, mashambulizi yakahamia kwa mtoto. Mtoto ghafla akang'atwa na nyuki kwenye mguu, mguu wa kushoto ukavimba kama vile ana matende mpaka kwenye goti. Aling'atwa kwenye nini? Kwenye kiungo cha mguu hapa chini, ukavimba kama ana matende. Pia nikasema hapana, hii najua ni mashambulizi tu, Mungu bado anaweza. Nikawashirikisha pia watumishi wa Mungu wakaomba pamoja na mimi, na mimi nikasimama kuomba. Mamangu akawa kinyume na mimi kabisa, akawa anasema humu ndani mmeleta kitu gani, mbona siwaelewi? Nikamwambia hapana, tumemleta Mungu aliye hai. Baada ya hapo mtoto alipopata mashambulizi, baada ya kuombewa, nikaambiwa nitumie brochure, niendelee kutumia brochure. Kweli mtumishi alimuombea, nikaendelea kutumia brochure kwa ajili ya mtoto wangu, mguu ukapona. Then nikaendelea na mimi sasa, daktari akawa ameniambia natakiwa nirudi tarehe 16 mwezi wa 10 kwa ajili ya check up ya damu. Nilivyorudi nikaambiwa damu imeongezeka, imefikia 9. Basi baada ya hapo nikawa nashuhudiwa ndani usiku, nikiwa nimelala. Hiyo changamoto sasa ya familia, nikaambiwa chukua huu ufunguo. Dadi alikuwa ananiambia, akaniambia chukua huu ufunguo, funga kila mamlaka zote zinazozuia mafanikio yako na safari yako, Mungu atakusaidia. Huu ni ufunguo wa Daudi. Baada ya kupewa ule ufunguo, nikautumia vile nilivyoelekezwa kwenye ndoto na mtumishi. Nikaomba kwa imani, nikasema Mungu, nafungua nyumba yangu ambayo naenda kuishi Dar es Salaam, japo sijui nitafikia wapi, lakini nafungua milango ya nyumba kwanza ili niweze kufika, niende nikamshuhudie Mungu matendo haya aliyonitendea. Then nikiwa nimekaa Ijumaa ya wiki hiyo, wiki kabla hii ya jana, kakangu akawa amekuja, kakangu mkubwa akaniambia, nimesikia unataka kusafiri, maana anafanya kazi Songea. Akaniambia, nasikia unataka kurudi Dar es Salaam na hali yako ilivyo hivyo, utaenda kufanya nini? Nikamwambia hebu niende nikamshuhudie kwanza Mungu, then Mungu atanipa cha kufanya huko huko.
Namtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Baada ya hiyo Ijumaa alivyokuja, tulibishana sana, akaniambia mimi ndo kakako, lazima unisikilize na umsikilize mama anachosema. Nikasema hapana, ninawasikiliza kwa yote ambayo yana utukufu wa Mungu, ambayo hayana utukufu wa Mungu hapana. Nikawa nimemshirikisha mtumishi, akaniambia uwe na amani, endelea kuomba, Mungu kuna kitu anaenda kufanya kwenye maisha yako. Yaani nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba. Jumamosi nikawa naongea na rafiki yangu mmoja, nilikuwa nimekaa naye siku nyingi, akaniambia kwani tatizo ni nini mpaka sasa hivi haujarudi? Nikamwambia sina hata mahali pa kufikia, lakini nafikiria hata hivyo vyombo namna ya kuvipata nitavipataje, kaka zangu wamevishikilia. Akaniambia unaangalia vyombo na mwangalia nani mbele yako? Nikamwambia namwangalia Mungu. Akaniambia kama namwangalia Mungu, mwangalie Mungu, ni kila kitu kwako. Kweli wakawa wameungana na rafiki yake, wakasema sisi tutakutafutia sehemu ya kufikia, utakaa hapo miezi miwili au mitatu, then Mungu atakuwa ameshakupatia mahali pa wewe kukaa na mtoto wako, uendelee kumwamini Mungu na kumtukuza Mungu. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo wiki hiyo iliyoisha Alhamisi, nikamshirikisha mtumishi kwamba Jumatano tunaondoka Njombe, tunarudi huku Dar es Salaam, na mahali pa kufikia Mungu ameshanipatia kupitia marafiki zangu hao. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa sababu amefanya uponyaji, pia ametutetea katika safari, tumefika salama na tunapakulala pia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ushuhuda unagusa sana watu wengi. Haleluya. Nataka niseme jambo moja tu kwamba kwa dada hapa, mtu yoyote anayeokoka nuru inakaa kwake. Hatua ya kwanza. Na nuru ikishaanza kuangaza kwa watu ambao hawana Kristo, kule kuna giza. Sio mama yako ndo anasema utakufa, kuna roho iko nyuma yake. Sio kaka yako anatamani uendelee kukaa nyumbani, kuna roho za familia ambazo zinafuatilia watu, lakini kwako wamekwisha kushindwa. Wala usihuzunike. Kuna watu wako hapa unaweza ukaona wana furaha. Wengi tu tumekataliwa kwetu baada ya kuokoka. Kwa Mungu akutie nguvu, wala wewe usihuzunike. Waombee rehema sana familia yako, Mungu atapata kuwafungua. Mungu akubariki sana. Mtu anayekutazama, neno lako la mwisho unamshauri nini?
Amina. Ushauri wangu ni kwamba unabii ambao anautoa dadi siku zote huwa una matunda. Yaani ukiamini siku zote huwa una matunda. Kwangu mimi mwanzo ilikuwa ni ngumu kwa sababu ilikuwa yani kama vile vitu viwili vinanichanganya changanya, nikiangalia familia na nini, lakini dadi alivyokuwa akiendelea kunielekeza kupitia na unabii wake kwenye maisha yangu, nimemuona Mungu sana.
Pige Bwana Yesu makofi. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, usivunjike moyo. Shika chochote kile ambacho baba yetu wa kiroho anakiachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana dada. Mungu akubariki sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.